You. Everything.
Conversational.
Hi guys, welcome to our podcast. It's me, Kins Menja. As usual, it's a juicy Monday. And
Did you just say juicy?
here, yeah, it's very juicy. I love Mondays.
Yummy.
And also the topic is very juicy. But I will let these people who always join me on my podcast to introduce themselves first of all.
Okay, your podcast.
Ouch.
Mse ako na kiburi, ako na kiburi, but not you.
Not you. Not you. Not you.
Not you.
Hello guys, welcome to our YouTube channel, The Not You. Kawaida, Eugene, the Gina, or the original 50KE. And I'm joined here also with my good friend. Sasa majina yako.
Hi guys, my name is Lois Mwangi. Welcome back to our YouTube channel.
Yep.
What's up guys? It's Josh Colito from Costa Rica, Puerto Rico. Na leo nimehumble, nimetulia.
What's up guys? Mambo ni matatu, majina ni matatu.
Oh.
Stephen Lianda Mkerema.
Hey, Ignite.
Finally back, huh?
Yeah. I'm finally back, mazi, after 2 weeks, man.
Manze, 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 manze.
We missed you.
It has been real, guys. Nimewa miss, nimewa hata mbaya.
Tumeona kazi yako manze imetembea huko
It's okay.
I've been tagging you all over.
Asante. Asante.
I've
hivyo.
You've been tagging me.
been tagging you Nairobi Gossip.
Kazi yako.
I've been tagging you.
Ah, where?
I swear, I've been tagging you all over.
May I fear those people?
No, they were me like when people post some things, najuana na mwenye amefanya hiyo kazi.
Uh-huh.
Yeah.
I want them to recognize that you did that work.
Ah, correct.
Si kupost tu. I was posting you, my guy.
Correct.
I was like, Ignite.
Correct. Hapo umefikiria kama mwanaume.
Sasa
Yeah, think like a man.
kama uko hapo nje unashangaa zile picha za president wetu na Masai Masai shuka.
Ndo huyu sasa.
Kazi ni ya huyu manze.
Ah, we, mnaharibu.
That's the man behind.
No, no.
Unamuona na makamera kubwa
Mnaweza
Zangu ni za
kubwa.
muomba pesa.
Musalia.
Amsalia, so long as uliona kitu ya Kimasai Masai. Those questions were taken by your brother here.
Yeah, mnaweza muomba pesa.
Yeah.
Now back to me, because he's insignificant.
Okay, your YouTube channel, huh?
Sina do wadau, sina do. Mambo ni matatu.
Okay, now back to me. He's not that important. As I said, it's a juicy Monday, even if my colleagues say otherwise.
What?
And the topics are also juicy. So we're going to start with things we should stop normalizing. These are the things you're so common to, and they are very toxic, but you don't know they are toxic.
Wow. Ladies, hii mushene yenyu hii manze, si kitu normal manze.
Oh. Oh, you've already started saying.
I'm just saying,
No,
Okay, we are listening. Okay, talk. Uh-huh.
My brothers, I was saying.
Talk.
Umelimwa?
I will kick it off with what we should stop normalizing is the fact of cheating. We should stop normalizing. Like, we've made it so okay nowadays that even like breaking up families, we are like, oh, Juali cheat too. Like, it's not major enough for you to leave a person.
Is it, to you, it is a major reason to leave a man?
Nah, if you broke, I'll leave you. But if you cheat, I won't.
No, exactly. Then we una advise watu ati because mtu amecheat, amwache. Na wewe unajua uwezi.
As I said, it's a very juicy topic. That is a little already on the first mark.
You know, you like, just advise people what to follow.
Yeah, but for me, I was like, we should stop normalizing cheating.
Cheating.
We should stop being okay with it. Because when you alianza kukua okay with it, ndo mnatuma tuna follow tu your mtindo.
Our fathers.
You know me, I don't have a daddy.
Daddy issues. Our mothers. Okay, our answer kutoka kitambo, people have been cheating. Our grandfathers, our, you know, it has been there. It just depends on what
Isn't it?
Okay, I've not been in a very toxic family, so I don't understand this thing.
cheating to you means. No, it's not even about toxicity. Just advise people.
Aha.
Mi venye tu nimekuuliza, will you leave your partner because I'm a cheat?
Unajua nini? Wanasemanga aje na Kiswahili?
Sema.
This person, huyu mtu mwenye anapenda kupatiana mawaidha ya ndoa.
Bimsafari.
Mtu wanasema no, wanasemanga mtu akupenda kupatiana mawaidha ya ndoa hutombewa bibi.
Mgani? Advisor.
Ooh.
Oh.
I think On kama Steve
Okay.
And that one was just a rumor.
Yeah.
Ya Steve Harvey iko happen hivyo.
No, but I'm saying in Swahili, that's what they say. Like, if you always, yeah, kuna hiyo methali ni vile sikumbuki kabisa.
Kuna methali kama hiyo? I meant hakuna methali kama
So for you, watu wache kucheat, huh?
Kunayo. No, I'm not saying they should, okay, yeah, we should stop being
They should just stop normalizing. Iko chini ya maji.
Do you think
okay with cheating. We should just stop.
do you,
Iko chini ya maji.
chini ya maji? Sasa wewe tunataka
No, like
Uh-uh.
wewe uko wapi?
kuna kunormalize. Kunormalize means you're doing it openly without even caring what other people will think about it. That is the meaning of normalizing.
Yeah, see, there's those ones wenye, si kuna wenye hadi unaletewa mtu kwa
Yeah, kuna wenye wana cheat openly.
Exactly.
Yes.
nyumba.
No, sasa ndo nimeuliza Menja, ndo nimemuuliza, so waifanye chini ya maji, waache kuinormalize.
So Menja is right.
No.
Wachana tu na
No, not even chini ya maji, still is there.
Kwa chini ya maji hawajainormalize. Chini ya maji ni chini ya maji. Like that is not normal. That is abnormal, ndo maana ni chini ya maji.
Okay.
Okay, let me tell you one thing.
Tell us.
I think our people before, they didn't used to speak about it the way as we speak about it. Unaona hata mambo ya pregnancy, people never used to. Wewe ulikuwa unaenda unajipatilishia huko unajionea we mwenyewe.
Because it was not normalized.
But right now people are talking about it.
So acha amalize point yake.
So I'm also saying on, because there are people who also, uko kwa nyumba, uko kwa boma yako, unaletewa mtu na wewe unaambiwa just mind your own business, but you can't leave due to one reason or the other. And it has been made so okay that even when you call your mom, anakuambia amekufukuza.
Okay, I get your point, Menja. Menja too, I mean, state to what should not be normalized.
Yeah, you should just not.
Cheating for her,
Mm.
It's a deal breaker.
tupunguze, to is a deal breaker and stuff. For me, ni these stories are baby mamas and baby daddies. Hey, zimejaa sana. It's like manzeni kama ndo nasema like no, that's what we are talking about.
Sasa mtu akiachwa ni shida yake.
Na leo unaniangalia.
Things that we should stop normalizing, because nowadays kuna dem atakwambia mimi nataka tu mtu anizalie tu, mi sitaki mambo mingi.
Kwa brand.
Kuna ule buda anakwambia, boy anakwambia, "Ah, mi nataka tu dem nitampea mtoi alafu nimchukue nimlelee." So it's like it's a normal thing in the society, of which is ruining the aspect of marriage, ruining the aspect of relationships ya mapenzi, na watu wanaona there's no reason for believing into something called marriage and stuff.
Yeah.
So baby mommy manze and baby daddy inaweza kaa ni cool, but kuna kitu mtu huyu ata lack in the future, and that both parents being in the picture.
That is true.
And it's not that in fashion, it's not fashion as much people are trying to paint, "Oh, I have two baby mamas, I have two whatever." Like, oh, it's inakaa swag, but in real sense it's not something that we should praise or kujivunia.
Aka swag sasa.
It's something that as a normal family structure tunafaa kuwa na mom na dad. Mtu akikuwa akigura anaona mom na anaona dad. Na at least of which naona kama mse, most cases ukiangalia watu walirezwa na mom peke yao, kuna aspect of father figure walimiss. Na right now, even in future, even the way I've grown up, kukua sewa big, kuna vitu aspect fulani unaangalia mse, kuna tu kitu fulani anakosa, like the manhood in him or her, I mean in him, sorry.
Yeah.
Unapata kama boys, unaona kufanya vitu za kidem si big issue juu that environment amegrow nayo, but kama mse amegrow in the both state, anajua hivi ndo nafaa ni behave as a man. So normalizing baby mummies and daddies is not a cool thing, man.
Yeah, true.
You should stop. Penda mtu muishi naye.
Correct.
Aha. So for me, I think we should stop normalizing. You see, mostly in families, just because you're related with somebody, you should stay there and tolerate their toxicity. But like more kama sisters and brothers and cousins and aunties, like si lazima tunakwanga tumenormalize because tuko blood related with this person and this person, you will tolerate all their nonsense. You should just stop normalizing that. Kama mtu ni mtoxic, just cut that person off. You can love that person from a distance. Si lazima umpende akiwa hapo karibu, mpende akiwa mbali. Yeah.
Okay.
Okay, mi nilikuwa nataka ku add ya Eugene vile alikuwa anasema we should stop normalizing hiyo nini ya baby mamas na baby daddies. Mi yangu ilikuwa like kids are having kids. Unapata saa siku hizi pregnancy ya imekuwa swag.
It's a trend.
Instagram.
So unapata mtoi ako ana raise mtoi.
At first hiyo kitu inakanga poa, inakanga cute kwa maybe to them juu ni young love nini, but unapata most of them wakifika to age like 28 nini, sasa ndo unaona wana feel this is not the right person for me. Unapata most of the, ndo maana unapata sahi kuna ma baby mama na baby daddies out here wengi. So hiyo ndo nilikuwa nataka kuadia nini. So the other thing about tunajua life is expensive, so tuache kushinda tu tukilaumu serikali. Kila mahali life is expensive, so tu isikuwe like
Tulaumu nani?
Steve ndo anakula pesa yetu.
Lazima tulaumu. We have to look for
as in
That's the government, eh?
someone. Yeah, we have to give it to someone.
We have to be pressure.
before that, yeah, so ndo nasema
Do you want me to say it's you?
No, say it's Steve.
Tutalaumu government and Steve.
so
And Steve.
saa yako kwa serikali tumlaumu, lakini life bado
Eh.
Umeenda nje.
hata hii serikali ikitoka bado life itakuwa hard.
Kuna passport.
Uko nje juu ya pesa yetu.
Juu out here life is hard. So yes,
Yeah, life is hard, but him, nini yake inaisha na pesa zetu.
That is true. Ah. What the fuck?
Okay.
Ile kitabu yake, ile kitabu.
Meja kwanza hata ana passport.
Hata anaitwa passport kitabu kubwa.
Meja hajaipanda ndege. Udema kuna iPhone 14 na hata hapanda ndege.
I relate.
Kienyeji.
Don't relate with the passport.
You want to? You want to?
No, yeah. But I don't understand.
Sawa sawa. So for me, I have a lot, but let me say two. So one, we should stop normalizing lesbianism.
Love is love.
Sawa sawa, we should stop it. You get? I mean, our society right now, we are praising lesbianism and gayism too much.
Wanaitangwaje?
LGBTQ.
Exactly. We are giving it. Unajua kitambo, that was like a taboo. That's why walikuwa wanajificha nini, but sahi it's like we are praising this thing. At the end of the day, these are some of the things that are going to affect us and the society at large. You get? Because the moment dem na dem wanaoana, then hawataipata mtoi.
Atapata.
Relax, hawezi pata wakiwa wawili, watasaidiwa.
So dem atapatiwa mwingine nini?
Tatoa spamo.
you need a sperm,
Yeah. Take
You can
just so you know.
her to school. Deal with her.
si inaweza kuwa sperm donated.
Don't just talk because you have to talk.
Yeah.
No, si but
Mm-hmm.
Usiongee usikike.
inaweza kuwa no, si unaweza donatiwa sperm.
No, but yes.
But you need a man for that sperm.
Not like that huyo mwanaume.
Okay, wewe utatoa sperm.
Sisi zinakuanga zimewekwa kwa bank.
Ndio nasema imetoka wapi?
Okay, wewe utatoa spam nini dem mwenzako?
Ni wewe ulipeleka hizo sperm bank?
Si nani anakuwa inseminated with it.
The issue is and nature. When you talk of nature,
Nani anatoa sperm, wewe ama mwanaume?
hiyo ni biology.
Mwanaume mwenye sitaki kujua ni
Exactly,
Hiyo ni
nani.
enough.
biological whatever.
Let's continue.
Science.
Unajua Lois anaongea tu because lazima tuongee.
Juu ako na sauti. Juu ako na sauti ndo anaongea.
No, ni juu hiyo point. Okay.
Come on.
Tafanya Steve apoteze point.
Bana.
Naipotee.
Wewe unakuwa una praise sana.
Si praise, but I wouldn't
Is it a good thing according to you?
Mtu wako ni dem ama nini?
comment on that.
Okay, you have a kid, then anakuletea dem mwenzake. How will you feel as a parent?
Atakuwa happy.
I'm not commenting on that.
No, just be open.
I'm not commenting on that.
Okay.
Mtoto wake ataona within 10 years.
Okay.
That shows.
Yes, I'm not commenting on that. Who am I to judge?
You wouldn't know until you are there.
No. Like according to you, you as a parent.
Is it right? Is it right or
You as a parent,
I'm not commenting on that.
So you'll just be okay. Oh, my daughter, Aki Asante.
ukiona mahali mtu anakuwa 50-50 ama hataki kusema something about it because ako afraid of
No,
Yes.
outcome.
Yes.
yeah, it's not like I'm afraid of it, but nikisema I'm not commenting on it is because I'm neither judging them nor agreeing with them.
Ama you have friends, ndo?
Yeah.
Ama okay.
No. The end of the
Okay, yeah,
am I
day, you need
like, skia Steve.
protecting and
to have a stand.
No, and that is my stand.
Because it's like you are telling me, it's like you are telling me, it's like you are telling me, Saida amekuja ukatia because you are not
And my stand is I am not commenting on that.
Utaingia box.
judging, utaingia box yake.
Sitaingia box, lakini sitamwekea kwa akili like ati nitampea attention.
So are you straight ama uko kombo?
I am very straight, but sitampea attention.
but kuna ile as much naogopa kugive your point or your stand. Kuna ile tu you're not okay with it, but
You can tolerate it.
I'm not judging.
As in,
You know, kama
She's not okay with it.
utawafukuza.
Sita exactly.
mimi, I'm not judging.
Sitawafukuza na sitakujudge.
Utawafukuza, but you're not okay with that.
Ah, mi mtoto wangu, ah,
No.
Like no, si ati kufukuza, as in, like si ati, so I'm not talking about, ndo
no. One thing. One thing. This thing is bad.
Ajifiche wako.
nasema as much is bad,
Atakuja kutuambia
Eh?
tunaishi nao wase.
tu.
Eh.
Kwanza
Hey.
As the good aunties.
unakuwa hivyo, tunaishi nao wase. So you have to have your point like, hey, this is not something I can associate with,
Yes.
But you don't have to shout about it.
but
We have to.
these are the
No, you don't have.
It's a bad thing.
people you have to
It's like growing from a
We
You know, let me ask
Christian family.
should not allow it in our society.
No, let me ask him. Let me ask you.
associate watu wa Mungu.
Uliza.
Because, wait, are you married?
Sasa sio ndio itakuwa yeah.
I'm not married.
You're not married, right?
Yes.
But you've been fucking, right?
Unajua wa kitambo walikuwa wanakubali. Walikuwa na
Yes, ladies.
Kwanza, you've been fucking ladies, sindio?
Not men.
But you know, kufuck them, kama hujafikia, kama hujaoa ni sin.
Man is bad.
Sasa ndo tunasema hiyo
We are not talking about sin.
No, basi mbona yeye anafeel ni kama anaweza judge huyo
ndo tuna normalizing, tunavaa ku
Unajua
msichana?
normal.
Okay, haujaelewa topic.
I have a short time here. I have a short time here.
I think hauelewi topic.
Please.
No,
I think hauelewi topic.
I guess,
my point is,
It's bad, things are bad.
Hatujaingia kwa Christianity.
shout. Najua, na sikatai.
Guys, guys.
Unasikia venye namaanisha? Venye umeniuliza ati kama naweza naona kama ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri. My point is, I wouldn't judge them and I have no comment about it.
You cannot.
Let's go on, please. I'm on a time.
That's according to you.
Sawa.
Yes.
yeah.
Sawa. So, hata point zangu zimepotea.
Thank you.
But for me, I feel
We're celebrating.
we should not normalize it simply because it's not a good thing. That's a fact. And facts the same way too. As much as they have their own rights, ni nini, but for me, my brothers and my sisters, I'll educate them, niwaambie, hey, ni aje hii kitu si poa. The end of the day. Yeah.
Wow. For me, another to add on my point maybe. Watu tunafaa tuache kunormalize hii story ya tunacheka nini manze? Tunacheka. Sauti yangu ina sound mbaya. Jana ilikuwa mahali manze, basi tulikuwa na kasiri.
Ulikuwa maji?
Sauti ilikuwa
Mbali.
Oh.
mbaya, mbaya. Sauti yangu ilikuwa mbaya juu jana nilikuwa mahali tukifanya vitu za watu wakubwa na watu watoto.
Oh.
So tulikuwa in Kasiri guys.
Eh?
Thank you for those who came for the event. Na tulifanya mambo ndio maana sauti inakaa mbaya. Anyway, to add on the things that we should not normalize ni kukopa do na urudishi.
Wewe kwani umekuwa mimi sasa unaanza kusema tu zangu.
Naona kopa na urudishi, na unajua utarudisha. Yeye by the maboy kama wewe unakuwa na hiyo tabia manze na uko mtaa manze.
Ni tabia mbaya.
Stop.
Ama another thing ni unakopa do alafu unasema nisaidie ndakurudishia on Monday ama nisaidie ndakurudishia kesho.
Ai, kwanza umeweka tena date.
Alafu sasa inakaa sasa sisi ni my best friend, lazima nikucall kukukumbusha ni aje, si unitumie ile do,
Manze.
Alafu anakuuliza, kwani uko mbaya?
si unitumie ile do.
Hapo nafika mahali manze
Na ni pesa zako.
Mpaka unaomba, unaomba pesa yako.
mpaka unaanza kuomba pesa yako, kutafuta pesa zako.
As in kila time ni kama lazima umpigie ndo unini.
Ati sai sai bro.
Kuna wale sasa hii ni ujinga sipendi. Ili uniambie hata utanirudishia lakini usinipee simu.
Hapana, hapana, hata usemee nisaidie tu do, sitakurudishia juu niko mbaya.
Lakini
Ama nisaidie tu.
Ama nisaidie tu, usinipee time.
Ama ita take time. Ama niambie tu ita take time.
Hapana, hiyo hata kutake time ameenda nayo.
Ndio mtu asianticipate, unamrudishia.
Yeah.
Unarudisha yaya.
But yeah, that's a very strong point.
Ukikopa.
Because I think pia may break a lot of friendship.
Friendship.
Friendship and relationship mob
Yes, true.
Yeah?
sana manze.
But then iko na hiyo testimony mob sana.
Ulisaidia nani pesa?
So ni heri niitwange mbaya.
That is true. But on that point of ya kuombwa pesa, I was having that conversation with my mom juzi after she came from her long trip.
Yeah.
I was asking her when people were asking, ako nayo.
At least ako na passport. Yeah, at least
Yeah,
Ako nini?
ako na
akona
Oh,
passport.
passport.
yeah.
Yani mamangu anatolewa huku, mimi niko huku. As I was asking her, when friends were borrowing me money, I used to have enough money to give it to them. Like, mtu angeniomba pesa, ningekuwa na pesa ya kuwapea na nibaki na pesa. You get?
Yeah.
But then I had stopped. Si mlikuwa mmeona I told people, me don't borrow me money. I was like, hey, you people, every time you have emergencies, munanikumbukanga. Even people we don't talk, munanikumbukanga. But me, when I have an emergency, I can't come to you. Mi nikaona, hey, hii friendship haiendani poa. Nikawambia, me don't ask me for money. Do you know, guys, money left. Money left the charts. And I told God, I'm so sorry.
I'm really so juu hadi ile pesa nilikuanga nayo kidogo sikuwa napata sasa. And I was like, maybe you were, yeah, mlikuwa tu ule tu when wa kusaidiana.
What you said.
Juu I was even asking her, you see how like people who don't have enough money and they have children, their children still go to school, they come back, they eat, and they're living a good life.
Yeah.
And I was like, ma, how do these people have money yet they don't have like enough? Like unaweza pata mtu analipwa like 10K na mtoto wake anaenda hadi high school and they have like 3 kids. Na hasaidiwi, haiti harambee.
Correct.
Ndo akaniambia ni hivyo tu, ile yenye mtoto anakujanga na sahani yake, that thingy. That it comes when there's use for you, it comes. Like pesa ikikuwa na use inakujanga. Ndadi unasikianga mtu anasema hana pesa, ako na project, lakini anapata hiyo pesa ya kumaliza hiyo project. You don't know how the money comes. So I was like, si ati nawapea option ya mkuje mniombe tena pesa, but kujeni tu mniombe kidogo kidogo sasa. Zile
Kidogo ni how much?
Kidogo ni
zenye walikuwa, they were like going from 20. Sahi I'll be comfortable, sahi I'll be comfortable with 5K, guys.
20,000.
Wanarudisha?
Hawanirudishiangi.
Wewe, sasa kucall.
That we will call.
I'll call you.
Are you the time?
I'll call you after this.
We'll call.
Let's talk.
Wajuzi nilimuitisha and it's from like December.
Wa.
Akaniuliza kwani huna do?
Allah, nani do yako
Hapo akaniambia wewe unaweza kosa pesa. Na si nilikuwa nimemwambia msolo. Aki mimi nikakumbuka hadi watu wako na deni. I was like, guys, simni hadi ninawabeg. I'm like, guys, simnitumie hata thao
Tusaidiane.
manze?
thao.
Tusaidiane.
Mshikane wa 10 nikuwe na thao 10 at least. They didn't reach out. Well, huyo kwanza huyo ndo alinihata, aliniuliza ati kwani Menja, I know.
You are a good lender.
I'm such a gifter.
Tufungue nini ya Sherlock kwa
Also, it's gifts. So mbona unawadai if you are a good gifter?
No, as in I'm a gifter. So it comes naturally. Me, I'll give it.
Gift or a giver?
I'm a giver and a gifter.
Giver.
No giver.
Alafu huyo mwingine ananiuliza ati Menja, wewe una responsibility.
Ooh.
Ooh, yeah.
Ah, watu wengine wasiassume.
Huyo nitamuitia
Ah, si fiti.
Kuna wale wasi kuassume by the
DCI.
Si fiti.
way. Ati aje bro wewe.
Ile
DCI.
Na mtu by the way, hiyo ni another thing.
wasi.
Mtu asifikirie ni kama yeye ndo ako na matumizi mingi ya do.
Eh.
Sana wewe una
Wewe una.
Imagine, hadi
pesa iko tu.
Sure.
akaniuliza hivyo juu she has a small baby and me I felt for her, but I was like, unajua mimi nikikusaidia I was just helping you. Mi hata sikuitishi yote na kwa mi hadi nilikuwa naitisha thao, mi sikuwa naitisha mingi. Ilikuwa kulipa ile trip. But someone came through anyway.
Oh. Some abu big thanks.
Same, shut you.
Ah.
Thanks nini?
Oh, sawa.
4,000 ni kitu ya kutaka.
Ah. Ouch. No wonder urudishi pesa zako.
Okay.
God anakupa.
Kumbe you are toxic.
Okay. Another thing we should stop normalizing is exploitation of children.
Damn, yes.
On which state I'd say like older people, older men are getting into relationships with children and we are so okay with it.
They were babas.
Na sisemi ya wa 21 years, no, 21 is an adult.
Yeah.
Talking about baba series.
I'm not, si wa babas, I even, if, no, even
They were mamas.
Yanga kid.
young guys, like you'd be 21 in college and you're preying on a high schooler or a candidate.
Uh-huh. Oh, yeah.
It doesn't have to be a 40 plus man. It's now becoming so normal that when you find someone with a child, it's okay. They're even taking pictures. It's just out there. Like, it's okay. Me, I'm not finding it okay. For adults who are like past 20 and you're dating a 50-year-old, that's your business. That's fine. But we should just leave the children.
But not. Out of this.
Yeah, we let them just finish school. Hata kama ni high school, hata kama ako form 4, wacha aimalize, alafu you can do whatever. By then, I don't think the judgment is okay. And I don't want to speak for them, but I don't think the judgment they have, because me as a high schooler back then, I don't think I'd have like the right mind. Na ile yenye unaweza ambiwa na mtu mkubwa, unafanya nini? Wewe utaona huo mtu mkubwa yeye ni mzee tu, anaongea tu asikike kama someone here. So I'm just like, we should just stop normalizing that. And also we should leave children to remain children. There's this trend also on Instagram where you're putting children doing adult stuff. And you're like, hey, what are people doing out here? Yani na mtoto ni wako, hata si wa jirani. Wako, umemvalisha. Alafu when a man there says a comment, an inappropriate comment, people are going on him. So you're the one who has put it there.
Yeah.
Wewe ndio umedisplay mtoto. I'm sure that kid did not press play. That kid was just roaming around. Wewe ukaanza kumrecord akiwa na panti yake, listening to vulgar music, akitwerk.
And then when a man sees that, you know, there are people who are predators by nature. So when they see that, they will just now start following your child. They will start now texting your child. They will start now sending things to your child that your child should not be seeing. Alafu unaanza kusema the world is rotten. The world might be rotten, but so are you, because you're the one who is allowing that. So we should just stop that. Leave the children be the children. And those men who are going to high schools to prey on children also, because I'll call them children, young adults, they should stop, because there are people who are giving nini. I've had a how is it called? An altercation. An altercation is not the right English. Someone has told me, yo, that this guy volunteered to be going.
That one.
You see how these high schoolers, they go and people have like ile group yenye watu walikuwa wanaenda to see students.
Seminar.
So there's just like one person who is just aiming. He's not going there to help the kids or tell them something important. Ye kazi yake tu ni kupray, ye ni kupray tu on children, alafu anaitisha tu number.
Ama we can challenge. Yeah.
You know, if you're cool, like mkikuja high school ya girls, when we see men, we are like, wow, amazing. You give us your number, we start following you. So tukifunga shule, we start doing stuffs we are not supposed to be doing.
Ah,
So we should stop also that, and people should check the people who are also going there. Watu wavetiwe, si mtu yoyote tu anaenda, please.
Yeah.
exactly.
The last one that I want to say, and it's gonna be so hard for me to say it, but I'm gonna say it. Inaingiana na ile ya our friend Steve, but it's not on gay, it's on the men who pretend to be women.
Putting clothes on.
No, them, as in, I don't know if they feel they are like women. I don't know if they feel like they are women or they have both parts. I'm not talking on those who have both parts. I'm talking on the ones who they grow. Alafu unaona vile gays wanavaa I don't have an example.
E.g.
I don't have an example, I'm sorry. But I'm just going to say it because they will change. And then you see, because they are seeing already, my cousin Domana alichinjiwa shule.
Yeah.
He's the one who came with the story. When they were in high school, see, boys ni boys school. So this boy is a lady. Mnaget? He's acting like a girl. Now, I don't know if his parts, sikumwelewa, but alisema he's acting like a girl, and now yeye ndo alipeleka gayism shule.
Ah,
You see, it's affecting our society.
You know, other people don't understand what's happening, so ndo ifike things had been done to those people. Ndio ifike mtu anaelezea, guy, it's sad, unacheka. You think a boy, no, you think a boy coming to tell you that he has been touched, as alafu una expect waende the same washroom with such a person.
Ni vile una explain. No, it's how you're explaining it.
Alafu if that person goes now to a girls' school, juu amesema yeye ni msichana. Ama if they were in a day school, let me put if they were in a day school, a mixed school, I'm sorry.
a mixed.
If they were in a mixed school, alafu you have one character who is acting now like a girl and it's not a girl. Aende ingie kwa rooms za girls, juu unajua, like when we have friends who are gays, we always allow them in our area.
Yeah.
Juu we are always safe with them. Juu tunajua hawatatufanyia anything.
Yeah.
Now imagine having that character in a day school, alafu anaenda kwa environment ya wasichana. You see, that will do a lot of things.
Yeah.
We should just stop normalizing that. If people have such things, one, I'd say they go to a psychologist. Aki waende tu asaidiwe.
Kuna shida.
Wafungiwe mali tu hapo.
No, you can't tell you. I don't know, and I don't know where those ideas came from.
Ama tulete ile rule ya nani ya Museveni. Museveni alisema
Yeah.
Wafungiwe wazalisha.
Yeah.
ukipatikana wewe ni kunyongwa tu.
Ukipatikana we ni gay, enda ndani.
So
Yeah, but you know, when it's children, you don't understand how or why.
Yeah.
When I was in primary, there was a boy who used to act like, na yake ilikuwa ile legit, na ye haelewi ni nini. Kuna hiyo mi sijakata. Juu there are people who grow and they feel like this, it's not them. It's not, sio hiyo, but kuna wale wenye wanaangalia tu mtu and then they change themselves. Sasa those are the people who I have issues with. And we should stop normalizing those people around our people.
leo Menja.
Correct.
Leo, whatever you've used, girl,
Hey.
Leo
Keep on using it.
Keep using.
umetupea heavy
Keep using.
You are deep.
content, heavy content. Hadi
Yeah.
Today you are deep.
tumekupea like tumempea dakika ngapi na kusikia tu.
Na drive to.
Manze.
You're just driving, you're cruising.
Una driving to the point.
Na drive. I'm driving points home.
Tukupatie break ama uko sawa?
Mpaka viewers wako like, unajua ma viewers wako like, huyu ni moja moja huyu.
Wow.
Na umenotice kitu?
Sometimes I can be smart.
Leo Meja hajakuwa na kachupa mahali.
Thank you.
Na ni kama hiyo chupa ndio
Thank you. Ninafanyanga vitu zinaenda sijui aje.
Points hazifiki.
Ana kitu hata ilikuwa aje.
Ana hiyo inakuanga ya kukunywa points.
Oh, nice one.
I think I'll add on my point. But mine, don't judge too fast kwanza. Mwelewe statement yangu kwanza. Sawa? So for me, I feel we should stop normalizing alcoholism.
Yes,
There's the alcoholic.
Sawa?
sure.
Sawa?
unanilima.
Oh.
She's an alcoholic, would you?
Man. Pole.
Kuna, okay.
No, continue.
In this way,
Yes.
taking alcohol is not bad. Sawa? If you're doing it for fun, nini, it's not bad. But kuna ile extent inafikanga manzi, you do a lot of excess alcohol. Now you start abusing alcohol.
Pombe inakuita.
Na hapo ndo unapata, especially like the other time when we were driving on Friday, too much accidents. Na most accidents mob sana, especially Nairobi and the outcasts, unapatanga most ni on Fridays and Saturday morning and Sundays morning.
Na Sunday.
It's because of alcoholism. Ka there is a video I saw yesterday on your way to Mombasa. This guy wanasema the car that was following anasema walisimama mahali kwa liquor store and they were hapo Mtito Andei and they were adding more alcohol. So kila mtu kwa hiyo gari alidedi. Yeah. It was on social media. Kila mtu kwa hiyo gari alidedi. And it's due to alcohol. So alcohol is good to those who drink, but don't abuse it. Yeah.
Okay.
Ukidhani ni swag ama because umemnunuliwa. Especially wale wasee wananunuliwanga alcohol.
Mtu wa bure.
Wanakunywanga kumaliza.
And I'm not saying ladies, but hata men hubaiwa.
Kuna ba?
Yeah, pia meno bebwa.
You get? Yeah. So unapata mtu ana exaggerate because amenunuliwa alcohol. So let's stop abusing alcohol.
Anyway,
Yeah.
to add on your point, there's a podcast I was watching wanaongelea about the rate of consumption in Nairobi in terms of alcohol. Ikapatikana alcoholism huku Nairobi ama in urban centers inaanza way back, ukianza mtu ako high school 14, 15, consumption alcohol mshashaanza, unaona, of which nowadays is something normal. Uko 18 mtu ashaanza, zimemrunda.
Yeah.
So ikafika point wakaanza kuongelea like which measures should be placed so that hii kitu, juu ukiangalia tu wanakunywa hii kitu at 19 18, wanasema bado akili yao ija mature enough to have that control and being responsible in drinking the stuff. So unapata those people or those youngings, ikifika ni time ya kukunywa pombe wataipiga ni kama hakuna kesho. Unapata in the long run, by the time wanafika 22 23, msee pombe ilimbit, amechapa.
Amechapa.
Na unapata ni small decisions tu wenye wange make wakiwa tu. So ilikuwa like a conversation of at what age do you think hii alcohol inaweza kuwa restricted for so that people will start now consuming it in a responsible manner? Because ukiangalia at 19 18, mtoka tu high school manzee, nini iko sana, hype iko sana, unapata hata ukifika 25 tumepoteza mayoungings wengi sana.
So,
The reason tuliona kwa Nairobi Gossip, kuna group fulani hivi ya wasanii Gengetone. One of them nilisikia, niliona msee ameanza kufiat, msee kwa streets, msee unitei tu. So at the end of the day hii kitu ni fun, but hata imeandikwa kwa chupa. The funny thing about this thing, imeandikwa too much of this is harmful to your body.
yeah.
So I think if it's drinking, guys, to na limit manze, juu People are doing, wana overdo huku watu nje. And inakaa swag, but in the long effect, as you see the long effect of alcohol, and tunasema alcohol, but kuna also other drugs like weed.
Yeah.
Tukiingizia hapo, if we look at it in the long term, 5 years, 10 years, if you don't do kama ifanyi in a responsible way, manze ni coffin tutakuwa tunakujengea.
Tobacco.
Ama you'll be giving so much burden to your family, friends wakuchangie, oh, liver yako iko na shida fulani, inafaa ifanye treatment, oh, kuna health issue.
Yeah, true.
It starts with you, but wewe unasemanga hii ni maisha yangu, but itafika mahali hii maisha yako itakuwa maisha yetu. Juu it comes when budget inafaa itolewe, familia yako haifiki bei, nafaa upelekwe sijui India ufanywe transplant, ifiki bei. As friends wenye tulikuwa tunakuambia, by the way, tucheze na hii kitu kimpango, sisi ndio tunakujanga hapo tunakusaidia, of which hiyo pesa, hebu imagine ingekuwa ifanye kitu kingine ya maana, lakini sasa inaenda kwa magonjwa enye wewe mwenyewe unge avoid na yeah.
The prevent.
So as much we are having fun, guys, kuwa responsible, manze. Let's not normalize it kwa kitu saa, but kuwa responsible.
Yeah, just
Yeah, ukweli. Me as a person who drinks alcohol, I agree with you guys.
Yeah, ukweli.
Hapo, no, it's the truth, by the way. Just know your limit, know what you're drinking. Hiyo kwanza, hiyo part ya accident. If you get into any accident when you're drunk, you will die. You cannot survive because you're not sober enough to take in that pain. Yeah, so just knowing your limits.
And just to add about alcoholism, hiyo aspect yenye mtu anakuambia ati nakunywa because niko na stress. Just for a fact, hiyo alcoholism itafanya tu postpone stress zako.
That's what
Because the end of the day ukikunywa, it doesn't mean umesort stress zako ama issues zako.
Yeah,
The end of the day utaamka asubuhi, first of all utakuwa na hangover, then ile issue yako tu itakuwa inakutegea tu hapo. So it means utaenda you do another alcohol for you to postpone your troubles. So at the end of the day, unaenda up kuwa say yes, you are just used
bloody fucking.
you're depending on alcohol.
to alcohol because you are just postponing your troubles. If you have an issue, just sort it. But usikimbie bar because you are stressed. You are not sorting anything.
Yeah, also the other friends when you are around you.
Yeah.
If your friends are just giving you more alcohol, ukiwaambia shida wanakuambia twende tukunywe. Just watch yourself.
My friends, I hope you guys are watching this.
Just you watch yourself. Yeah, it's true. You better watch yourself with such friends, 'cause
Yeah, sure.
Yeah, sure.
atakununulia hiyo pombe, but when you're giving, ukimwambia shida zako, yeye anakuambia, "Ah, bro, we kunywa."
Hawezi kubuyia food.
That's
Na huyo ndo best unaweza mwomba hiyo thao akwambie
ati na yeah,
Hawezi
sina.
hana.
kupea, it's true.
Yeah, true.
Lakini hata
But anakubuyia alcohol ya 2400 or more than, na kulipia Uber na kubuyia nyama.
na kulipia Uber home. Of course.
Aha.
Yeah.
Watu wengi, most people who, no, mi
Oh, kuna ushuda. Yeah.
She's the alcoholic.
sina ushuhuda. Me, I love my friends so much because the circle I have, even if we drink, they will sort me out in whatever we want.
As you are sako, we are your sako.
And not you guys, unless I want you guys to link me up with people I want to fuck.
We don't drink.
Ooh.
But if when it comes to
Hey.
Umetuharibia
Umetuharibia
drinking,
wapi?
Kwani nini?
Hey, hey,
when it comes to
Kwani huku ni
hey, hey, hey,
drinking,
wapi?
Are you the manager?
hey, hey, hey.
Are you the manager?
Hey,
when it comes to
We.
Unatuweka vibaya.
mnatuharibia jina bana.
shauri yenyu,
Unatuharibia jina msee.
Eh,
when it comes to drinking, I have my
Hey, ai, ai, ai. Hiyo part cut.
Drinking buddies.
sikat.
So we are your fuck buddies.
Not really. That is not even my point.
Hey, we are your connectors. So umekuja not you ndo upate
si ndo link.
Anatuconfuse.
fuckmates.
Niko na yeye.
So jue kama huyo anakukula ni sisi tulikuconnect.
Si ndo tuna dictate.
No, nani?
In short,
Ah, mimi na
So, no, let me finish on it. Venye Steve tu umesema, most people wenye wananunulianga watu wako na stress pombe, they can never buy that person food.
Okay.
Okay? Yes, most people wanataka, because when you drink when you're empty stomach, utalewa haraka. So they cannot, hawataki wa spend pesa sana. So they'll just give you alcohol ukiwa empty stomach.
Nalijua uko na ushuhuda.
so
Sina ushuhuda.
Si anajua?
on the point of,
Me, my
Si ametoa ushuhuda.
let's not confuse the viewers, eh?
circle. Aye.
Yeah, true.
Like what Steve is trying to say,
Yeah.
What I said.
irresponsible drinking of alcohol, okay? Like hiyo tusinormalize hiyo irresponsible drinking of alcohol. Irresponsible drinking of alcohol ni ile uko na shida na unataka kutumia pombe as a solution. Mabro, hiyo haiwezi. Wewe tafuta tujue vile utasolve vitu zako, acha kuwekelea pombe.
Yeah, it's
Another issue ni si lazima ukunywe pombe usikie umeshiba kiwango manze. Know your limit, know where you are.
kumaliza.
nini IQ ya kushika pombe yako ikifika uenda nyumbani, 'cause inaleta hizi mambo za mikosi za barabara, wasee, oh, tabia rape, nini nini nini,
Tabia mbaya.
Breakups.
break up. So know your limit and yeah, si kila siku tena kukunywa pombe manze. You need to be productive manze. So si Monday to Monday uko hapo unakunywa tei. If it's your own Friday or Saturday you are drinking and it is responsible, let it be that way. But kani kila siku manze, we are not heading anywhere. And for the youngins, kama unaona mtu anaanza kupiga hii shughuli ama unaanza kunywa, mtu yako wako bado uko shule unaanza kukunywa kunywa tei mbele yake manze, is another picture na motivate pia, anasaka tu dada akitoka nitaanza kulamba hii chupa yake ni nini and stuff, na it develops a generation of watu wanaanza kuharibika mapema. By the time wanafika time wanafaa kuwa productive in terms of the society and the delivering in the economy, tuna wana vijana wameshinda kwa pombe. So let's just be normalize,
Stop, we should stop normalizing the irresponsible drinking.
stop normalizing the irresponsible
Correct.
But just to
drinking of alcohol.
Hata mi nataka ni add point hapo, yeah.
wrap that on my side, I think we should just stop normalizing too much of any drug substance.
Yes.
Yes, it's true.
Yeah, to add on that, nilikuwa nataka kusema ukitaka kujua you have a problem if you cannot stay a week without using it, or days, ama like 2 days without using something, jua you have a problem.
Addiction.
Addiction is
Yeah.
Yes. Juu unaweza sema, ah, mi ni responsible na drinker, na every day unasema, ah, mi every day mi lazima nichape chupa mbili, ama kila asubuhi lazima tu nivute nini moja, kishashi kimoja, niende shughuli zangu nitulie.
Yeah.
Ukiona the fact that una depend on it, jua you are getting yourself into trouble.
Yeah.
Sahii itaka there is any trouble because unaona unaichafua twice ama unakunywa like two nini, but the moment utaanza sasa kuona like hadi unatetemeka, haya hapo sasa ndo unajuanga yenyewe I'm in a deep trouble.
It's becoming too.
Correct.
Yes, another thing, yeah.
Also, we should stop normalizing. You see these people with kids. Ile age yenye mtoto unaweza discipline mtoto. Kuna hao watu wako na watoto but hawaja discipline hawa watoto. Like mtoto anaweza kuja tu anaanza kushikashika vitu kwa nyumba, anaangusha, and the mom doesn't do anything about it.
Sasa afanye.
No, just discipline your kid. Unaona ile ya mwambie mara ya kwanza, mwambie achane nayo.
So solution ni kumchapa.
Kuna hao wenyewe utamwambia ya kwanza achane nayo, ama hata akose kuongea, then I repeat the same mistake, akuje kwa nyumba ya mtu aangushe kitu ingine. The mom is just watching.
Si atalipa ama
Let the kid sasa.
Sasa that is, no, sasa hapo ndo uko kwa ile situation uko stuck whether to ask the mother akulipe ama juu ni mtoto ameangusha, you just let it.
unamsamea tu mtoto, unamsamea
No, me I have a rule.
Mara mbili.
Don't come with a kid in my house.
kwa nyumba yako.
Exactly. No, it's true.
So when I love kids.
Ama tuseme
Nikwe
I'll be coming to see them. I don't mind.
but ukiangalia that point ya nani ya Lois na make sense.
so mi sasa waleta kwako.
Ukiangalia the kind of discipline we had na watu wa sai na kitambo, there is a way big difference.
Yeah, sure thing.
Yeah.
Mzee, unaweza, but okay, as much kulikuwa na hiyo
Nyie mlikuwa mnawekwa war na uoga.
It was
war,
So uwe mtoto.
helpful.
si war.
Kwani tulikufa?
Ungeshikashika vitu za watu.
Umeona watoto wa
Kwani
Ano
corona?
tumekufa?
Umeona hii
nasema like
Hakuna.
Kwani tumekufa?
generation ya corona? They're very fragile. We.
wewe mwenyewe unasema huwezi leta, huwezi kubali mtu akuje na mtoto kwa nyumba juu unajua shida
Ai, nyorosha mtoi msee. Eh.
Eh.
Just discipline the
the chaos.
Juu wanavunjanga vitu zangu.
kid.
Thank you.
I don't like that.
Exactly.
Because waja kuwa instilled with that kind of discipline, kitu ya mtu achana nayo.
Achana nayo.
Apart from kuchapa mtu, hatusemi ati tuchape watoi, because there's a way you can discipline your child.
Si lazima hata viboko. Tuchape mtu.
Yeah.
Story na curfew nini?
Ama what do you guys think?
Kuna tule
Eh?
Unachukua hizi ma electronics, like
What do you
zake.
unamwambia utazitumia saa hii juu unajua ukiweka mtoi aanze kufeel like sasa umemkazia hadi TV na unacheki saa hii unajua ako kwa social media, most of them wanataka waone nini, watumie simu. Unaweza discipline your child by removing that away from them, ndio anaona nikifanya hii sita get these opportunities,
Yeah.
Yeah.
unapata? So hatusemi chapa mtoto wako ati ndo nini, lakini
Mm-mm. There's ways.
Ya, usichape mtoto bana.
akizoea lazima umstraighten.
But let me ask you guys. There was this conversation, I think it was kwa Instagram. Mmeingia kwa mat. Okay? Then kuna this madam anakuja na watoto kama wanne, maybe mko kwa Nissan.
And then you're dressed.
Siwa baby.
No, si hata kumbeba, and then you're dressed. And then venye amembeba, like venye wako wanaanza kukukanyanga and all that. Like, how would you guys react to that?
Washuke waitishe Uber bana. I'll be so pissed. So pissed. Mi kwanza, if you're using public transport, one parent per child.
Kama kuwekea mizigo.
Mtoto mmoja, mzazi mmoja. Not one child, one parent, five children na mmoja kwa tumbo. No, get an Uber.
Alafu anakukanyanga like, oh, umevaa your maybe you're going somewhere.
It's high time.
Like for me,
It's high time unanunua gari.
Ununue gari.
Ununue gari.
Ni hao wanunue gari.
Ununue tu gari. Hata wewe ununue gari.
Ai, sasa ununue gari.
Baby, I know you're thinking.
Nakuonyesha hiyo space yako.
I think for me my point, ama mchango wangu kwa your question.
Ngoja kidogo before endelee, nikukumbushe before tu kidogo. Kitambo tukitravel tulikuwa kitambo sisi kidogo tu kwanza nimalize kwanza.
Sasa wacha nitoe point yangu kwanza.
Tukitravel tukiwa wadogo sisi,
Ulikuwa na travel na yeye?
no, sisi wote whatsoever, tunajua
Oh.
Walikuwa pamoja.
kila mtu ametravel hapa mkiwa na wazazi wenyu kwa public transport.
Amka pamoja.
Na akuku like hata kama mngeenda mahali kulikuwa na ile hamtakanyanga, like hata kama mnabebwa kuna tu how you guys mtawekwa, not even a system, I don't know how it used to happen, but ile kukanyanga, we were three, but ile kukanyanga mtu ati una ati venye siku hizi naona inakaa ni kama it's just a normal thing, anaweza kukanyanga na mamake hata asimuulize, ni safari iendelee and all that.
A system. Kwani how many were you?
But
The issue
Watoto wanakuanga clumsy.
yako ni kukanyangwa ama?
What?
Wewe
What?
Sasa nasema issue yako ni kukanyangwa ama?
umekanyaga, wewe wacha kupanda matatu wewe. Sema wewe.
Unajua actually
Sema point. Sema point.
Nayo
unaona point yenye amesema, that was my point.
Sema.
So that's why nilikuwa na insist niseme.
Issue ni kukanyanga ama ni mtu kuja na watoto
no, ilikuwa
Okay.
wengi?
conversation, ilikuwa kwa mahali
Unajua,
Oh.
nilipatana nayo.
we're living in this society whereby not everyone can afford a vehicle, a private vehicle.
Yeah.
And kuna wale they have more than two kids, they have four. So when Menja, you're saying one parent per one kid, now if I have four kids and I am with my wife, two nannies.
Get a nanny. Whatever it takes.
Do you do matatu?
Yeah, off. Naniulizaje? I do.
So si makosa ya watu kupanda matatu na watoi wao. So for me, tumetravel tukiwa watoi kwanza na Eldoret Express. You get kutoka LD mpaka Nairobi. Na unapata most of the time tukitravel, pale katikati tulikuwa tunawekewa kabag, naambiwa kaa hapa.
Nakaa
But at times ulikuwa unapata there's just that neighbor atasema tu kijana kuja kaa hapa, then anakulea. You get?
Yeah.
So for me na feel vibe ya kitambo we had a lot of humanity. Sahi ni everyone for him, himself or herself.
jitegemewa.
But kitambo there was so much humanity. Like mtu alikuwa anaona, hata mi hiyo I practice up to now.
Yeah.
I respect three kind of women.
Pregnant.
An elder woman, a
A dead one? Oh.
Pregnant.
Like a dead one.
pregnant, na mama mwenye amebeba mtoto mdogo.
Oh, that is.
I respect them so much. Hizi manyanga zenye si upanda hapa za 4W, madhe akiingia ako na mtoi, mi nitasimama aketi.
Oh, that's fine.
You get? Ama madhe mwenye ana ball, I'll do that comfortably. Ama mama mzee, I'll do that comfortably. But when kadem umechapa makeup yako nini unataka nikusimamie? Yeah, haiwezi work.
Panda Uber.
Panda Uber.
Panda Uber.
You get?
Ngana.
So mi na feel kitambo kulikuwa na a lot of humanity rather than sahi. But I mean, hiyo yenye Lois amesema mtoto anaukanyaga nini, unafeel ukanyaga mbebe saidia huyo madhe.
Why?
Sasa shida si hata acha mtu ako na watoto wawili, hata unaweza pata ako na mtoto mmoja. But ile tu I don't know kama ni kuignore ama ni ile mtoto unaona maybe mtoto anaweza anza kusumbua, maybe si umemweka with one side, unaona tu clearly anakanyanga the next person na hutaki kumchange the other side.
Na kukuangalia.
So the mama has a problem.
Exactly.
Okay, me I'll go back to clients. Wale my clients wa kuniambia I'll get back to you.
What?
I'll get back to you.
Talk to me, bana.
Top. Oh, but that client. Sorry. Yes, stop normalizing that. Nakwanga mbaya cause unapenga msee hope. Ameshinda hapo, anajua kuna biashara inakuja.
Yeah.
Na unangoja tu get back to you itakuwa lini, and then akuja nafika mahali when the time is due na unamuuliza, by the way, kulienda jana, kwamba nilipia mtu mwingine, sijui kule nini. I'm like, mbona uli come at first? So if you're there, if you're promising someone job, tafadhali get back to you ikuwe ni ya ukweli.
Yeah.
Yeah, stop normalizing people, giving people hope zenye haziko, na inakuwa mbaya sana. Ama mimi ndo nime experience hiyo peke yangu?
No.
It's true.
Uko sawa.
Najua inaweza kuwa ni mimi.
Mi hapo naweza kuunga mkono,
Aha.
It's very true.
especially when it comes to, I've been into freelance. Unapata msana kuitisha quotation, unamtumia hadi portfolio, umemtumia masamples za vida, umemtumia malink nini, jamaa anasema ati, "Hey, good job, good job, good job, good job."
Manze, umepiga hesabu zako manze. Manze, hii nimewahi.
Then anakuambia, "I'll get back to you." But you know what I learned about such clients? Wale clients wenye wanakuanga na a lot of demands akupatiangi job.
Yes.
Hapo ndio, sure.
True.
That's true, manze.
Very true.
Wale wanakuanga na a lot of demands, like anakwambia, "Okay, mbona hii video ikuwa na drone, sijui
That's true.
Yeah.
nini, na si video yake?"
Nitumia black and white nione.
Manze.
So mpaka you are like, okay. So me, such clients, mi nilikuwa nimeweka tu like, if someone ask me for a quotation on my work, then they say, "I'll get back to you," mi push tu.
Mpaka nakuuliza unatumia kamera gani?
Manze, na una kazi.
Nini? No,
Mi au push tu, like I let them go.
Yeah.
I don't record them somewhere because it figured somewhere whereby msee anakwambia, "I'll get back to you," then anakwambia, "Steve, hii job ni yako msee, hii job ni yako."
Manze.
So unapata hiyo date una book.
Mabuka Usipe mtu mwingine. Manze, umeweka tu hapo ni
Kuna job labda kalikuwa kametokea hata kaa ni ya 10K ama umelenga, because unajua, hey, you have a bigger day for a wedding.
Yeah.
So ilifika mahali mpaka I had to review my quotation. So I tell you, if you are serious, you have to book a date.
Na date.
Non-refundable. You book a date. Kuna ile certain amount, you have to book a date for me to know you are serious and for me to have that date on my diary.
That's your commitment.
So ikifika hapo unaambia tu client, if you're considering working with me, kindly book a date. Because you're squeaky, kuna if there's another client who shows up, then I'll go with that client.
Sure, sure.
Yeah. But then it happens in business, and it's a very
Very true.
That's a bad thing, as in.
bad thing. But just to advise you, don't have a high expectation on such people.
But now we are telling those clients.
Not unless you see the chums.
Then.
Yeah.
Pesa
Yeah.
But unajua yenyu, at least yenyu, your products are not like live.
deposit, work with deposit.
My God. Imagine this someone telling me, Benja, make me a cake, do this and this, or nitengeneze samosa. Alafu, hadi amekuambia, like, mostly clients who are like friends and very close friends, or they have, or clients who came to become friends, like they've ordered from you, like you wouldn't ask them for an advance.
Deposit. Yeah.
Yeah, you'll be like, oh, so unataka hivi. Wewe unaamka unachapa kazi hadi unamfikishia, anakuambia, ah, juu niko na guests, see we will talk. You always know this person comes through. Ni kama uniambie uko na wageni huku, mi nikutengenezee everything, uniambie, ah, Menja, do I still have my guest? See, I'll talk to you. See, me know you will just pay.
This
Yo.
Mi nimekupea products.
reminds me of your t-shirt.
Yeah, I know, I learned the hard way. Si unajua kuna first time for everything.
Yeah.
Sure.
So for me now, mi hata siwezi kuletea. Hata kuamka before I do that product, I will not even do it.
That reminds me of my brother, teacher za matanga.
Wacha niwapatie story.
Lakini ya matanga wasamehe.
Wacha niwapie story. Mi nimeenda, nimepata an order, nafaa kuprint matisho za matanga.
Wamenipigia na haraka, ni kama tu wewe unirefer mimi. Useme like uko na mtu anajua kuprint, so upeane namba yangu. Mimi nimepewa namba, nimekoliwa. So akasema we need like hiyo time ilikuwa like 20 t-shirts. Nikang'ang'ana, wakasema wanataka leo, wana travel today. Nimeng'ang'ana, nimeprint. Unajua nilipeleka hizo t-shirts wapi? Buruburu, ni Buruburu, yes. Huko ndani. Nimetoka hapa, we are Seti, tuko Seti. Unapanda, lazima upande gari mbili. Ni saa 3. I remember that time tulienda na guy called Trickster. So tukaenda na yeye huko DJ.
Who is Trickster? Oh.
DJ Trickster.
So yeah, tumeenda na yeye hadi hiyo ilikuwa 2016. So tumeenda na yeye hadi huko Buruburu.
Must cut.
Nimefika, nimedeliver t-shirts. Walinilipa deposit. Mimi na working with deposit. Hiyo time nilikuwa na work na 50%. So Nimefika, nimedeliver hizo t-shirts, wakaniambia hata wa travel leo. Wakaniambia since hizi ni vitu za kuchanga changa, wakaniambia kesho, wakanilipa full amount. Wakaniambia wanatoka kesho saa 7. Nifanye aje? I deliver wakanipatia another order.
Another order.
More t-shirts. 18. So mi nikajua, hapa sintalima. Akaniambia utatoboa kumaliza by 1 ukwe hapa. Nikasema yes. Wakunipea do. Wakunipea any amount. Sasa mi nikajua, sasa ni wanisha trust.
Yeah.
We, nilienda nikaprint hizo vitu by saa 6 nilikuwa hapo. Nimefika hapo, huyo mtu mwenye alinipea hiyo nini akanilipa yake. Akanilipa 500 ya yake.
Shati ya.
Akaniambia wacha ndakuorganizia wasee, juu ni kila mtu. Yo, unajua pia unafaa understand like ni huyu anachanga, huyu anachanga, huyu anachanga, ndo tuna nini wapata t-shirts.
Yeah, true. Yeah, it's true.
Usha print t-shirts, hauwezi rudi nazo nyumbani. Iko na picha ya mtu hapa.
Hata utaifanyia
So akaniambia najua huwezi rudi na hizo. Akanionyesha ndo ule mama, hebu ona. Huyo ndo anafaa kupe like ya 8 people. Pesa ya 8 people. Hebu muangalia vile analia. Hata wewe nikikwambia enda umuitishe pesa, unaweza enda umuitishe pesa saa hii ya t-shirt.
mbio mbaya.
Inaenda.
As in, kuna ile auto.
Kwani si anaacha kulia
Ai.
Relax.
unampe pesa, anakupea pesa.
Sasa ni uko kwa, ni kwa church, uko kwa church hapo, unaenda kumwambia ati nisaidie pesa zangu za t-shirt.
Na bendi hivi namwambia excuse.
Sasa unaweza nitumia?
So mi nikasema, mi nilirespect. Unajua mnasema hivyo na wewe unasema your friend.
Mimi naweza, no, to be honest.
Ukiwa in that position hauwezi.
Naongea tu. Ukiwa huwezi fanya juu pia
But then I can't.
Me, I can.
so mi nikasema sawa, mi acha niwaache waende.
I can't.
Nakwambia nilidai hiyo pesa hadi wa leo sijaipata.
Si tulikulipanga zetu? Oh.
Yeah. So sahii na wakingi hakuna mambo na friends. Hata huyu unalipa 75 ama full amount. Mi najua mimi I'll deliver.
Mimi nikupea full amount.
Sime kupatia full amount.
Si ndo nasema ni 75 ama full amount.
Oh.
Unasikia menja ateti na yana.
My mama alisema apendi hiyo story yako, atakulipanga after event.
Old school. Old school moms.
Yeah, I know my mom anapatana tu hivyo.
Yeah, but kuna wale wenye unajua tu definitely watanini.
Washa build your trust.
Juu mimi natakanga ni payment, kama ni hujalipa ni payment on delivery. Si ati nitoke alafu uanze kunini. So another thing naweza sema, yangu point yangu ya mwisho ni tuache kunormalize kuwekwa.
Aha.
Ina
We, shida yako ni
Wewe niweke.
go both ways, whether to a chick ama to a man.
sasa ni wewe unaekana ama ni mimi naekwa?
Hai.
Si ni point yake.
So si ni point yangu.
Yeah, mbona anaumwa na
Tuache kunormalize.
Si ni point yake.
kuwekwa?
Unaona vile inawauma?
Si ni point yake.
Juu unaumwa.
Also affected.
Kwani umewekwa?
Also affected.
Umewekwa? Umewekwa?
Tuache kunormalize kuwekwa.
Unaumwa na hiyo nini?
Cheki, mbona the reason why nasema hivyo, the reason why nasema hivyo, wanataka kuwekwa sana.
Wacha malize point yake. Point ni yake. Wewe na noise.
The reason why nasema hivyo ni unapata for example kama nyi ladies mnaweza kuja mjipige kifua, what a man can do a woman can do better.
Vibaya. Mimi
Mimi
Aya,
sijawahi.
sijawahi.
sawa.
Hata sina hiyo kifua.
Aya, unaweza kuja unasema like wewe una deserve kukua, unataka kukua like a CEO kwa kampuni.
Hajasema example, hajasema nini.
Unapata the fact that unataka kukua that bigger person in a company, uache pia wewe unafaa ukuwe na inaitwa you work hard for your money.
Yeah.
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 Unaona? So ndo nasema si ati utegemee a man ndo akuweke, akusaidie that free life, uenjoy that life.
Oh.
So ndo maana nimesema we should stop normalizing kuwekwa.
It's true.
Kuna wanaume hapo nje
Yeah. Msiekwe.
pia wanataka inaitwaje, wanawekwa sana na
Oh, mama.
Sasa hao ndo brukenge.
wamama. So tuache kunormalize that. As in wanaona ni kama it's a normal thing. Mi mtu wangu iko tu sawa akinipeanga do. Mi iko sawa, mi kila time niko, hey, babe niko njaa. Ananitumia katao hapo at least nijisort nikule na with my friends hapo nini.
I got you.
Tuache kunormalize that, yes.
Hiyo ni ufala.
Yeah, it's true.
Anyway, tabia zingine za
Yeah.
Sasa mnaweza ongea sasa.
tabia zingine.
Like
Saa ladies mnaweza ongea.
Ongea sasa.
no, I agree with him.
Ongeeni sasa.
As much as kupewa pesa mtu anasikianga vizuri sana.
Poa sana, don't stop.
Like that feeling. As much as yes, I am earning my own cash, when you add to it, nasikianga niende nikishout, guys, my man has just given me money.
Wachana na my man
Na pesa yako na do.
Nonsense.
Pesa yako na wana nini?
Pesa Si labda namtreat pia yeye.
Pesa sawa, kama unamtreat iko sawa.
Na socks.
Na
Hapana.
Na boxer.
bora usikue ule mse demanding every time uko kwa my man, send me this, nini nini.
No, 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 no.
Me, I'll be on my man. Kama anakula hii kitu raw, me, I'm buying nothing.
Wewe pesa yako inadu?
Do I even remember?
Uko na pesa?
Huyu.
First of all,
Huyu achana.
Uko na pesa?
Unamuuliza swali ngumu, hii ni swali ngumu.
Mbona mnaweza na kulima hivyo?
That's a hard question. That's a
You have money.
Kuna vile mnajuana.
hard question.
Unajua sasa ananijua, anataka tu nijicontradict.
That's a hard question.
No.
I'm very poor at lying. Anyway, you all know I have no work. I'm working on that.
Yes, she is.
I'm really working on getting back to work. By the way, it's very true, msiekwe my guys. Utafika point enye you really need money, na hiyo siku mtu wako pia yako low. And I'm telling you, mta struggle because you're not already used to providing. You will not understand what you're supposed to be doing.
Yeah.
So I would just recommend, just have your own thing.
Just to add on your point ya Menja. My advice goes to ladies and men ambao wamewekwa.
Nasema,
Unajua watu huachwa na watu huachana. Sawa sawa.
it's true.
Wewe umezoea ku rely kwa huyu chali sana, then inafika hiyo time like wewe umefika expensive life, umekubuyia ndai, we ni wig, iPhone, sijui nini. You get? So if because that time actually inafika mahali anakuambia, hey, ni aje, naona kuna vile hatusaidiani, because at the end of the day, it's not all the time, it's not all about giving.
Nimebakisha nini? Which is true.
Huyo mtu anaeka nini on the table?
Yeah.
Because right now I think we're in that generation whereby you do not rely on one party.
Yeah.
All of you put something on the table.
True.
You get? So suppose uchali ifike mahali akwambia, hey, ni aje? Menja, mtu yangu, it has been real, it has been great.
Ndawalilia.
Abel anasemangaje?
Adios muchachos.
Adios.
Adios muchachos. Peace.
Wanaume huenda Mombasa.
Peace out.
And I get into depression.
So that's when you get into depression and everything, because
I will.
Yeah.
umezoea high end life, mabeshte zako amekuzoea, wajanga Menja ni ule mdem, tutokee nini nini, you get?
Yeah. Imagine saa mwanze kuniona na Tecno.
Si hata na Tecno, watu your friends wanaanza kuavoid because
So yeah.
Ndio.
tukiwa na sisi
Kai, mnaweza ni avoid nikikosa
Yeah, true. True, it happens.
Najua ni wewe ni burden.
You're wrong.
as in
It happens.
Wewe ni burden.
Menja, it happens.
For real.
when ni burden,
Menja, it happens.
Wewe ni burden to
tukiona simu ya Menja tunajua huyu ni favors, huyu ni favors every time.
Yes. Yeah.
Unaweza niokolea, unaweza
Favor, favor, favor.
Yes.
niokolea.
Pale
Unaweza nisaidia nini?
It happens.
careless na favors tafadhali.
But I think also the men who keep us.
Hmm?
No, you.
Nita, okay. Aki, please, for the man who is keeping me.
Don't keep me.
Yes.
Exactly.
Aki, please. Kwani uonangi kama I have potential to do something else, Aki? I know you have enough for the both of us, but at sometimes I feel like my potential is just so co-host.
Usikuwe personal sana.
And I'm just saying, because if ukiekwa, you don't do things because it's not necessary. Kama mi sahi I can refuse orders cause ni ya nini? Juu naweza angalia pesa unanipea, niko like sasa mi niamke nifanye hii kazi na nikiitisha mtu wangu 50K ananitumia tu na nimekaa.
Eish.
Ina encourage laziness.
But sawa, okay, kuna hiyo part
Hey, men have money bana.
Kwa 50K.
ya kikutumia na kuna hiyo advice, lakini sitakangi kusema ni advice because si ati ni advice poa.
Sema tu. Tutakulima.
Oh, okay, pesa ni pesa, hata ukienda upewe 100K pale nje, but there's this sweetness that comes when you work, hata kama ni pesa kidogo aje, even if you like get, utaenda upate thao. Aki, hata uende upate thao.
Hakuna.
Menja relate.
Ukweli Menja,
Ile kitu inaitwa
Huyu
trust me.
nini?
relate.
Shubiri, shubiri ama ni nini?
No, trust me.
Wewe relate. If you don't relate,
Kuna,
True.
Hiyo ni kama kukula limau.
no, you see, let me ask you, let me tell you for example. Mi naweza, acha nikupe
Eh.
Menja relate na story man.
example.
relate.
No, me I don't want.
Tumia pesa mingi.
Acha nikupe example.
Tumia example yake ya winter, tumia winter,
Ati thao, ati I've worked a whole day.
Tumia winter we are not here.
tumia winter, tumia winter.
I've worked a whole day nipewe thao.
Tumia winter with.
Acha nikupe example.
A whole day thao.
Sikia, hata hiyo ni more.
Hey.
Yeah, hiyo ni a lot of money.
Menja.
Sikia.
Sasa hiyo ungetoa.
Menja.
Unajua every day hiyo 30K.
Yo.
Sasa una hiyo credit ya kupiga, oh sijui.
Na hiyo 30K anaweza kutreat tu bado poa.
Sasa sikia, eh?
No, but me I wouldn't wake up for 1,000.
Unaweza amka. You see, like for us when we were doing activation for Sprite. You remember the time nilikuwa nakwambia nafanya na activation ya Sprite? I think it was 1500 ama 1000 for 4 days.
Uzi ulikataa kutuletea hizo Sprite
And ulikataa kutuletea
Sikia.
zenyewe.
merchandise.
For 4 days.
Ulikataa kutuletea wewe.
For 4 days ilikuwa
Hata hujai
Sikia, 4 days.
how much?
lipia bado hizo Sprite.
Sikia. Hizo 4 days, as much as Utaamka mapema nini nini, sasa ni kazi mob, but ni kazi na ukienda pale upate hiyo pesa. Ai.
Nasikia mzuri.
Hata mtu akikutumia, okay, as much as ukitumia bado unasikianga poa, but kuna ile unajua I woke up, went, nikatafuta ido, nimerudi, this is it.
Hiyo pesa di nunui sunscreen.
Uongo. Sasa unaona wewe
Mi nimewaka hadi job yenye nalipwa tuso
Na hiyo huyo mwezi relate na msee.
Menja, who are you?
200 shillings.
Mwezi relate na msee.
Menja, let me.
But nilikuwa nakaa ni kama na I earn more money.
Lakini ana pretend. Ana pretend.
But na naingiza tu tuso. Fare yangu na nilikuwa
na uko sawa. Na funny thing ilikuwa
Yeah.
sikuwa sawa, but
inakutosha. No, si ati ilikuwa inakutosha.
But you're doing something.
Hiyo time ulikuwa sawa because ulikuwa unarudi hapo tena.
yeah, sikuwa na opportunity.
Hakuna kitu kingine. Haukuwa na
Nilikuwa na volunteer.
Si ulikuwa sawa.
Nilikuwa na volunteer.
So ulikuwa sawa, that's ulikuwa unarudi tena. Ilikuwa inakumotivate.
Unajua hiyo mshahara yangu per month ilikuwa how much?
7,000.
Zi, hiyo unajua ni every Sato.
Unasema nini? Eish. Cheki, cheki.
Oh.
Mimi nikianzanga photography, nimelipwa a lot of exposure.
Wanataka kunilipa hivyo.
Yeah.
A lot of exposure.
Yeah, lazima tulipe.
Because the end of the day
My friend, huyu tumutoe satellite. Tumpeleke Utawala.
Unaambia watu penye tunaishi.
Ulikuwa Utawala na Menja?
So na ni example napiga.
Oh.
Si nimemtoa mbali.
Huyu kwanza atembeangi.
Sana.
Atembeangi.
That is true, sitembeangi.
Atembeangi.
Nimepeleke huko tupikie. Tena nataka
Atupikie hapa.
Ati for free.
pesa gani?
Yeah, exposure.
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 Wewe tumekusort.
Sasa mnaona vile hamtaki niendelee.
Si utakuta
No.
Sasa
hiyo siku.
But Menja, listen.
imagine nimetoka nimechomwa na jua na naweza kaa home nitumiwe 10K.
Menja, listen.
Si nikae home.
Ukicheki, especially our businessmen, wenye wanajigharamia kila kitu, sio wenye wameajiriwa, au ma freelance, respect those people. One, they have learned the hard way. Like I've been in that shoe, nimelipwa with a lot of exposure, but at the end of the day, it was a learning process.
Yeah.
Learn.
The end of the day, I was gathering a lot.
Skills.
The end of the day, I was creating a network.
Yes.
Ni aje I do photography.
Yeah.
Mpaka nilikuwa nimetengeneza business cards. You get? So growth starts somewhere.
Acha basi nianze na hiyo thao.
Mi ingekuwa hiyo time ilifika mahali nikaanza kulipwa so 5. Maze wewe ndo lead photographer kwa hiyo wedo, unafanya photo session mpaka iko na evening party. Unajenga how much? So 5.
Punch.
But manze nilikuwa nakuja kejani. Na kio so 5 kwa meza nasema, kumbe photography inaweza lipa.
Passion, passion.
You get? Manze naekelea pale, nilikuwa naishi kwa nyumba ya mabati. Nilikuwa naekelea pale nasema, kumbe photography inaweza lipa msee.
Na unalipa hadi rent.
Na 500.
Rent yangu ilikuwanga 3K. So na make sure within the week nime correct.
Na ulikuwa poa by the way. Nakumbuka hizo time. Na bado ulikuwa dancer.
Na bado nilikuwa DJ.
Pale nakumbuka divorced mama.
Yeah.
Bado nilikuwa mwimbi. I was an artist.
Lakini hapo kwa dance na DJ ulishikilia sana, ulitusumbua.
You get? So we all start somewhere. Usiye discourage msee na hiyo thao. Guys, if you're earning a thao a day, manze keep up. Keep up msee. Kwa hiyo inaweza fanya hautaenda kuiba huko nje ulimwe risasi ama uende gerezani. Manze chapa hiyo mboka watu wangu. Hata kama ni so 5. You keep up man. We all start somewhere.
Yeah.
The end of the day you never know. We all start somewhere. Hata kama ni exposure, nyorosha mtu yangu.
Menja kwa afraid of building up.
Haya, haya, haya. Achana Menja.
Yeah.
Menja anajua nini anafanya.
So wacha tusianze motivational speaking.
Menja kwa
Yeah.
A
To wrap this up.
kuja.
topic for that will come.
So tukimalizia tu.
I knew I was wrong 10 minutes
Tumalizie.
Eugene.
ago. I just let you roll.
Tukimalizia. Najua hizi za sound
Eugene ndo anamaliza.
Eugene maliza.
ufala ufala, lakini dem kama umeitisha date na nimekuja, si lazima nilipe.
Ni yeye analipa.
Yeye ndiye analipa date, si ati normalize.
See, that's common sense.
Kuna wale unafika huko
Oye, ukiniita date.
Mwenye
wewe
Mwenye ameitana ndo
ameitana ndio ananini.
ndio nasema wewe mimi
analipa.
Wewe kwani unapatana na nani?
Unapatanaga na kina nani?
No,
It's common sense.
wewe nini mnajifanya
anasema ukweli. Anasema ukweli.
Anaongelelea watu wengi.
mnajifanya pia wewe umeniita ngapi?
Mnajifanya lakini nyinyi washailipia date ngapi
Ngoja.
Uongo.
wewe?
Huyu huyu huyu
Umelipia date ngapi wewe?
Inakuanga friendly date.
huyu atakuja chao.
Hapana, no. Ukiita date.
Eh.
Inakuanga tu we.
Ah.
Ah,
Siakatae
Ukiita date.
nyinyi madem.
Mwenye anaita date.
kukuja.
Wewe ukiita date, useme unataka kuniona.
Mse?
Nataka kukwambia, useme unataka kuniona, unagharamia hiyo date.
Exactly.
Yes.
Si ati oh ya mama.
Sawa, mimi nikikuita date.
May do it.
Yeah, menja, I can support.
Huyu nimetumia pesa mingi sana.
Yeah.
Huyu nimetumia pesa mingi sana. Kuja tao niko wapi?
Ukienda hapo kenye mimi naweza pata ni
Alafu the end of the day,
Unalimwa.
kule.
the end of the day.
Anakula pesa, anipei kitu tena.
Akupei.
Nauma, chuma. Una invest kwa nyumba. No chance.
Another thing. Watu wa reverse calls tafadhali.
Wewe umetesa Eugene sana wewe.
Watu wa reverse calls.
Umetesa Eugene.
Unaget? Kuna watu wa reverse.
Ndakusave na hash.
Acha mambo hii imeisha hivi. Watu wa reverse call. Wewe kila siku ni reverse. Upigangi simu tafadhali.
Yaani unajua tu
By the way, hiyo kitu inauzi.
Ah, tafadhali please.
Hiyo kitu inauzi sana hiyo.
Nitawapigia na WhatsApp basi.
Tuzoeshe wasi.
Mi kuna call zingine naonanga hivi.
Unajua ni reverse.
Naanza tu kupress 1. Naangalia tu kwa keyboard. Nasikia naonanga tu hivi hata
ya Lois ndio.
Hey, me never reverse.
sipik na accept, then naeka kwa keyboard na press 1, naambia sema.
Life ni WhatsApp.
Bas.
Kwani mmezoeana aje na
Alafu ya mwisho ufale pia makondakta manzi.
Na uko na mingi.
Nimekupia thao na goja change.
Unapiga raundi.
Unapiga nje, unaita watu, unanipia wasiwasi tafadhali.
Hadi ana swing.
Anajisaulisha.
Anajisaulia na swing.
Ana risk his life na change.
Manzi.
Akiumia hapo tao yako inapotea.
Wangu umeenda hivyo bro. Tafadhali.
Ngoja. Nafika mahali ya ubalisha madonda.
Manzi unaenda uko tu wasiwasi.
Kwanza ni route yenye ujui. Ni kama mzee akwambie, sorry to use this. Cheki kuja hadi Kabiria. Na wewe unajua mwisho wa gari, amekwambia mwisho wa gari ni Kabiria. So kuja hadi
Kabili.
Kabiria.
Kabiria. So jamaa amepatia tao. Unaambia Kabiria, ama unauza passenger next Kabiria, kwambia bado mbali.
Kwa kuko karibu.
Mnafika seti.
Wanachini.
Watu wanaswam. Unamuuliza Kabiria, unasikia kama bado 5 minutes hivi.
Kabili.
Unajua bado ni mbali. Ule donda alishabaki kitambo.
Alitoka huko. Chenchi yako iliaye ya kwenye
But then
Ai, utalipia hiyo.
macho.
uko na experience.
Ukipeana change.
Bana uturudisha change man.
Because wambalisha dere na
Turudisha change.
Yeah, wanabadilishanga dereva na conductor.
wambalisha donda. Wote wawili.
Kama dera.
Also the best thing ni kaa kwa hiyo mat iende irudi. Utapata the same same nini. Sawa, with that
But sasa
Another thing. We should stop normalizing hii story.
nataka ku wrap this up.
Dem lazima kuitishe Uber ndo akuja kuona.
Ai, kwani mnaleta kina
atituma fare.
Tuma fare
nani?
Oh, nini?
nini?
Kuna mtu alisema
Penda kuni
Mimi dem ukiniambia tu nitumie fare.
mpenda kuni haombi fare.
It's true.
Kweli.
Si ndo ninashangaa mnalipaje?
Mpenda Fare.
Ukweli.
Me if I want it, yeah, if I want it, I'll be
No, me I don't do that. I don't do that.
Alaska.
there.
Yeah.
Me if I want it,
You sure?
Hey.
me Uber nini bro? Kwani ni wewe tu?
Dem kama anakutaka.
But tunaona tuma fare, tuma fare, tuma fare, tuma
Ai,
atapanda tu
fare.
Wenye
Uber kama.
hata hiyo matatu.
tunaitishanga Uber ni the people we don't give a damn about.
We don't like.
Na mbona unaenda kwake?
Na kukula fare.
Ndio
So just the dick nimalize hiyo
Sikukula do.
Anyway guys, it's been
nini.
twenda home.
us.
Men. Hiyo ni deep.
And then
Men mmesikia.
Sasa niumie na kutu.
Ukiona dem anashinda akikuitisha tido ya Uber
akuomba pesa fare.
Akupendi.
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 You
Kama
Be warned.
just had it.
ana fare atakam.
Yes.
But also you men, you should just like do it.
Eh.
Ukiniit, si ati si mimi nimekuambia, wewe ni wewe
Willingly. Willingly.
Willingly.
unaniita Isa.
Usiniambie.
Ndio nasema si ati wewe kila saa ndo unaniitanga unanitoa shughuli niko na uprovide.
Hata kama unataka, si ndio?
We, mi anytime nataka but nilipie hiyo Uber.
Unajua but akikutumia hata kama hujaitisha unafikanga ukiwa horny.
Si mnasemanga hiyo kitu si sabuni.
Unafikanga akikutumia kama hujaitisha, ai unakuanga mentally prepared whatever you.
We imagine tu unaambiwa the Uber is
Utazoea leo
Basi mnajicontradict.
downstairs.
Kila siku.
wasichana watazoea, usitume.
Alafu nimekumbuka ya mwisho.
Muende.
Pia sisi wanaume tafadhali tufike state ya akitaka pia sisi tunakataa. Ndio tupenye madema.
Hapana.
Ai, usikatae hii kitu.
Unakataa, unasema leo sikupei. Leo sikupei.
Ah, wewe kwa peke yako.
Wewe uko sawa.
Ah, wewe uko peke yako hapo. Ah, uko peke yako.
Unakataa guys, nakujenga hiyo,
No,
You did.
nawajenga.
no, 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 no.
Anyway, it's been real. The Noti Podcast family.
Ah.
Tunasema asante sana if you've been here watching. Hapako umefika hapa manzee.
Peace out. Subscribe, guys.
Subscribe.
Adios.
Adios, adios, adios. Nice, nice.
Bye. Hey, you.